Zangu huziona unataka kuniambia au sio?
Hapana mke wangu.
Simu zangu nakuuliza huzioni?
Hapana mke wangu. Sema nimeshindwa kupokea kwa sababu nilikuwa nakuja huku, nilikuwa mgeni wako.
Naomba unisikilize, sawa? Unaona unanitania. Unanitania kabisa. We usiniguse, yani kosa kunishika. Sawa? Hivi huyu mtoto unahisi na unataka nani akulelee huyu mtoto? Tangia sasa hivi mtoto mpaka umri umefika hujui mtoto anavaa nini, anakula nini, analala vipi, hujali. Kwa sababu wewe mwanamke, si ndio? Kwa sababu wewe mwanamke.
Hapana. Mke wangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ah, mambo ni kukaa chini tuyaweke sawa.
Eh, mambo ya kukaa chini uyaweke sawa, si ndio? Jofu!
Eh?
Njoo hapo. Simama hapo kwa babako. Wewe. Yaani ungetaka hayo yote ungekuwa unahudumia huyu mtoto, sawa? Wakati tunamzaa huyu mtoto tulikubaliana vipi? Kwamba tutashirikiana kumlea. Kila kitu utamhudumia. Lakini sasa hivi tangia upo na wewe mwanamke wako, hujali kabisa kuhusu mtoto. Basi peleka kwenye vituo vya yatima mtoto. Nimechoka. Huyo mguu unaona huyo mtoto? Mguu wako, mguu wake mpaka kwako.
Ah, mke wangu.
Cha msingi beba mwanao naweka test kulea kama ni rahisi. Mtoto mpaka kafikia umri huu hujui kabisa anavaa nini, yani hujali. Kachukue na wewe ukae naye.
Mke wangu, naona unafanya usafi.
Eh, ndo majukumu yangu. Vipi ugeni?
Huyu ni kijana wangu. Ni mwanangu. Ni kijana wangu.
Yaani kijana wako kivipi? Yaani sijakuelewa kijana wako kivipi?
Yaani ni mke wangu, naomba niende kazini. Alafu kama mambo mengine mwanangu kivipi nitaongea na wewe baadaye nikirudi. Sawa? Naomba kuanzia sasa umlee kama mwanangu.
Kwa hiyo umekiona hiki kituo cha watoto yatima?
Hapana mke wangu, naomba mlee kama mwanao kuanzia sasa hivi na kuanzia siku zingine zote za maisha yako. Kuhusu mambo mengine kumfahamu zaidi tutaongea nikirudi, sawa?
Hivi mtoto, mtu mzima kabisa anaonekana mtoto.
Please mke wangu, naomba. Sawa. Msalimie mama.
Shikamoo. Sina hata haja na shikamoo yake.
Mke wangu, hebu naomba nielewe. Niende kazini, alafu nikitoka kazini utaweza kumuelewa zaidi ni kwa nini yuko hapa. Basi, full stop. Mlee kama mwanao, please. Sawa eh? Mkaribishe ndani basi mtoto. Fina, mkaribishe ndani mtoto basi.
Hebu pita ndani na wewe.
Basi mke wangu basi.
We mtoto. Wewe una matatizo ya kusikia au unapopiga makelele unisikia au? Kwa hiyo wewe na huyo baba yako sijui binamu yako mmeona hapa kituo cha watoto yatima cha kulelea. Mmekusanyika huko mmekuja. Sasa nakwambia hapa mwanzo mwisho kazi. Umo ndani kuna ndoo kachote maji, ukitoka hapo jiko hilo hapo unaenda kupika. Umesikia? Humu ndani kazi ndo kula. Umesikia? Kula kwanza, kazi baadaye. Sawa? Sasa kufanya kazi humu ndani ndo kunatakiwa. Wewe umetoka huko huko hamna maisha laini, hamna maisha mseto. Mimi sio mama yako. Upo. Nenda humo ndani kachukue ndoo sasa hivi uende kisimani. Sitaki kukuona. Mnakuja kuja tu kuingilia majumba ya watu. Hamjui tumetafutaje? Yaani humu ndani utafanya usafi wa kila aina nakwambia. Hapo ukimaliza, hey. Yaani hapa picha ndo kwanza linaanza. Uchanganye. Eti mtoto wa kambo. Hapo kazi moja, uvioshe hivyo vyombo viishe. Yaani hapo chapu kwa haraka, dakika robo nataka viishe. Kwa hivyo vyombo unaosha mwaka mzima au? Yaani vyombo vichache hivyo mpaka Sasa hivi bado unaviosha. Hebu oshaje hivyo vyombo kwanza. Sasa bakuli hiyo ivunje. Hey! Hey, utaniambia vizuri. Yaani humu ndani mimi sijazaa nakuja tu naletewa mitoto. Ha! Kwa shida gani? Hapa mtoto wa kambo mfanyakazi kama wafanyakazi wengine. Tena nimpata kamseleleko. Yaani hapo umalize haraka haraka ukachukue zile nguo ndani uje uzifue hapo. Yaani nataka ufanye vitu haraka haraka kwa yaani unaona changamsha mikono basi. Yaani sasa hivi hapa mitandao ndio itakuwa. Hapa full kujisnap.
Fina. Yaani mke wangu hata sekunde moja haijapita, siku haijapita, masaa 24 haijapita, tayari ushapata mfanyakazi, tayari ushapata yani ndondocha. Mbaya zaidi unanitukana mpaka mimi mume wako. Nimekwambia mke wangu, naenda kazini, narudi, tuyaongee vizuri. Sasa hivi sijarudi, unaanza kumtesa mtoto watu, unamfurisha kisa TikTok. Mke wangu, kabla hujafa hujaumbika, huwezi kujua kwa nini uko hapa. Halafu mbaya zaidi unashindwa kujiuliza, kina Tambalalele, kina Shakila wanawalea watu hawawajui, wanawasaidia watu hawawajui, lakini wewe unashindwa kumsaidia mtu ambaye nishakwambia ni damu ya mume wako. Kweli? Je, unafurahi awe yatima? Nishakwambia mke wangu, huyu ni mwanangu. Ungekaa chini na kujiuliza kwa nini? What is this my friend, mke wangu? Unachanganya, nikupe nini? Sawa, nishakuelewa, ila weka kiulizo.